Ni siku nyingine tunakutana kwenye ulimwengu wa mahaba, uwanja wetu maridhawa wa kupeana darasa kuhusu maisha na mahusiano.
Ni kweli mapenzi yana maumivu makali, lakini unaweza kuyasahau. Kwa kuwa lengo letu ni kukupa maarifa, basi karibu ufuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kufahamu mambo mengi zaidi. Na kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video zetu, subscribe kisha bonyeza alama ya kikengele, alafu chagua all notifications ili uwe wa kwanza kuona video zetu zenye kukujenga kiakili, kifikra na zitakazokupa maarifa na burudani pia. Bila kupoteza muda wako na kukuchosha, twende moja kwa moja kwenye somo la leo. Leo tunaangalia ni kwa namna gani mapenzi yanaweza kuwa sumu kali inayosambaa kwa haraka sana katika miili ya binadamu na kwa jinsia zote. Ni kweli kwamba mapenzi yanatesa kuliko kitu chochote katika uso wa dunia hii. Ni mapenzi hayo hayo ambayo yana nguvu na yana maumivu makali kuliko maumivu ya kitu chochote unachokijua chenye kusababisha maumivu. Pia ni kweli wapo watu wameumizwa na kuteswa sana kwenye mapenzi. Wengine wanaendelea kuteseka na kuumia kila siku. Wengine wanatamani kuyaepuka maumivu ya mapenzi ingawa hawawezi kuyakwepa zaidi ya kupumzika kwa muda. Wapo wanaotamani kuyakimbia ila maumivu ya mapenzi hayakimbiliki. Wengine hadi wanatamani kujiua. Inawezekana ni kweli mpenzi wako amekuumiza sana, lakini vumilia, kwani maumivu hayo ni ya muda na ninaamini ipo siku yatakwisha. Maumivu unayoyapata kwa sababu ya mke, mpenzi, mchumba au mume wako ni ya mapito tu. Ni kama masika na kiangazi, mara nyingi huwa ni kwa mpito tu, ni kwa muda mchache. Kuna msemo fulani ambao hutumika sana katika dunia hii ambao unaosema hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Hakika maneno haya yana ukweli fulani ndani yake, na ndivyo ilivyo kwamba mapenzi yanaumiza, mapenzi yanatesa, mapenzi yanasumbua, ila maumivu yake yana mwisho. Haijalishi umeumia, umeteswa kwa muda gani au kwa namna gani, lakini amini siku yaja nawe utapona na kurudi katika hali yako ya zamani. Usimchukie aliyekuumiza au aliyekutesa katika mapenzi. Amini ni sehemu ya maisha yako, ulipaswa kuyapitia ili kuweza kujifunza na kupata uzoefu wa namna fulani. Wapenzi wengi wamekuwa wakiteseka mno na wamekuwa wakitafuta namna ya kuwasahau wenza wao baada ya kutengana au kuachwa. Iko hivi, sababu kuu ambayo hufanya watu kushindwa kuwasahau watu wao au wapenzi wao ni mazoea. Ifahamike sababu kuu huwa ni mazoea na kushirikiana katika masuala mengi na vitu vingi na mpenzi wako, na ndio maana huwa ni vigumu sana kumsahau, lakini baada ya muda naamini unaweza kusahau. Ili kujifunza zaidi namna ya kutunza na kuimarisha mahusiano yako, usiache kutufuatilia kwenye YouTube channel yetu ya manleonard kwa vipindi vitamu vyenye faida zaidi kwako. Tukutane tena kwenye video ijayo. Pia usisahau kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata video zetu pale tu tutakapotoa video mpya hapo baadaye, tukifundisha, tukitoa ushauri juu ya masuala yote yanayohusu mahusiano, michezo, afya, teknolojia na kadhalika. Naomba nikutakie siku njema. Asante kwa kuwa pamoja nasi.